Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa ya G7 yataka Rwanda na M23 kusitisha vita. Mataifa wanachama ya muungano wa G7 yamelaani machafuko yanayoendelezwa mashariki mwa DRC huku yakisema kwamba yanataka kundi la waasi la M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF kusitisha mashambulizi yao katika pande zote. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ujerumani na iliyojumuisha maoni yaliyotolewa kwenye kikao cha mawaziri wa kigeni kutoka Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Uingereza na Marekani kwa pamoja na balozi wa Umoja wa Ulaya, mataifa hayo yamelaani vikali hatua ya kuteka miji ya Minova, Sake na Goma, huku wakitaka raia kulindwa mara moja. Rwanda imekanusha mara kwa mara kuhusika au kutoa usaidizi kwa kundi la M23, huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akifoka mapema wiki hii iliyopita na kusisitiza kwamba madai kwamba M23 ni raia wa Rwanda ni makosa. M23 ni raia wa DRC na sisi hatuhusiki na wao kwa vyovyote, alisema Kagame katika mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ulioandaliwa na Rais wa Kenya William Ruto kupitia mtandao. Tungependa usaidizi wa aina yoyote wa moja kwa moja au wa mbali kwa kundi la M23 na makundi ya wapiganaji yasiyo rasmi ya serikali kusitishwa mara moja. Shambulizi hili linakiuka kanuni za utaifa wa DRC na vilevile tuna imani na hatua ya M23 kuendeleza hatua za kuteka mji wa Bukavu, Kivu Kusini, tangazo hilo limesema. Shambulizi la kuteka mji wa Goma limeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya raia waliopoteza makazi wanaotafuta hifadhi mjini Goma kutoka maeneo mengine ya mashariki mwa DRC tangu kuanza kwa mashambulizi ya kuteka mji huo mwezi wa kwanza mwaka 2025. G7 inasisitiza kwamba ghasia zinazoendelea kushuhudiwa mashariki mwa Kongo huenda zikaathiri pakubwa hali ya kibinadamu, huku mawaziri wa mataifa ya muungano huo wakisema kwamba wangetaka njia za kuingiza misaada ya kibinadamu na wahudumu wa dharura kufunguliwa mara moja, huku wakitaka wahudumu hao kupata usalama wanapoendeleza majukumu yao. Tungependa wahusika wote kurejea kwenye meza ya mazungumzo na kuangazia makubaliano ya amani yaliyotiwa saini awali. Vilevile tunawasihi M23 kuondoka katika maeneo yote walioyadhibiti na kuyakalia, taarifa ya G7 iliendelea kusema. Maoni haya yametolewa na jumuiya ya SADC na EAC ambazo zimefanya mikutano ya dharura wiki iliyopita kujadili hali ilivyo mashariki mwa DRC. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.